Mwanadamu aliyezaliwa chini ya jua ana vitu vya msingi sana ambavyo vingine vimemlenga yeye mwenyewe na vingine vinamuunganisha yeye na mtu mwingine. Na kila mwanadamu amezaliwa katika mfumo wake ambao ni wa pekee, si kama mwanadamu mwenzie au mtu mwingine anayefanana na yeye. Na mwanadamu amekuwa akifanya uchunguzi mwingi sana na amekuwa akifanya mambo mengi sana, lakini kwenye suala la uchunguzi kuhusu Mungu wote wamegonga mwamba, wameishia hewani. Lakini katika hayo yote kuna elimu ambayo wameweza kuipata wanadamu inayojulikana kama vile elimu ya nyota. Na hii elimu ya nyota si kwamba nyota ambazo unaziona angani, bali elimu ya nyota kwa mwanadamu. Na hii ndio maana wengine wanakuambia nyota yako imechafuriwa na nyota yako imeng'ara au nyota yako imefifia. Labda nikujuze kwa kusema hivi, nyota ni elimu ya sayansi ambayo inatumika duniani kote. Kila mtu katika dunia atake astake, aamini au asiamini, atakuwa amezaliwa katika mojawapo ya nyota 12 zilizopo. Pia elewa ya kwamba ndugu yangu, nyota yako moja imegawanyika katika makundi manne, yaani moja, nyota iliyochomoza wakati unazaliwa au nyota ya kuzaliwa. Mbili, nyota iliyochomoza tarehe ya mwezi uliozaliwa, yaani nyota ya jua. Tatu, nyota iliyochomoza wakati unazaliwa, mbala mwezi ilikuwa eneo gani. Lakini kipengele cha nne, nyota ilichomoza wakati unapewa jina lako au nyota ya jina. Na hii ndiyo sababu watu wengi wanapoangalia maswali ya nyota huona ni uzushi na uongo uliopindukia, lakini wanashangaa na kuona wengine zinawang'aria na kupata mafanikio kinyota kwa kuifuata vyema. Na ukifuatilia nyota si dhambi, dhambi huja pale unapoileta wewe. Na ieleweke kuwa elimu ya nyota sio kwamba ni imani ya dini fulani, hapana, isipokuwa ni maarifa kama ilivyo maarifa mengine kama physics au biolojia. Fahamu ya kwamba madaraja au mgawanyiko wa hizo sehemu tatu za nyota yako au nne ndio hutoa maelezo sahihi ya nyota yako. Wengi wanalipulia au wanalipuzia au wanalipulia watu maelezo nyota vibaya na kuwafanya kupoteza kabisa radha au ladha ya nyota zao na kuona nyota ni usanii fulani wa kubahatisha au kipuuzi, lakini ukweli si hivyo. Humo ndani ya nyota ndio kuna maelekezo ya wewe ni vipi unaweza kupata kitu fulani au tukio fulani kwa kufuata mwongozo upi. Ili uweze kufanikisha jambo fulani, rejea kujua milango 12 ya nyota yako. Na pia kwenye nyota hiyo utaweza kujua mambo unaotakiwa kuyafanya kila siku au kuyangalia ili uweze kujua vipi unaweza kufudhu kinyota. Kumbuka, soma mara mbili mbili kuweza kujua wengine hukuta mkanganyiko wa mambo katika nyota zao, hasa pale jina lako linaposema nyota yako ni fulani na tarehe inasema tofauti na matendo yanaenda tofauti. Hapo ndio wengi huona huu ni usanii wa hali ya juu. Karibu uweze kujua na kujifunza au kuongeza maarifa. Ieleweke kuwa nyota hizo sio mazao ya dini fulani, hapana. Utaonekana usielewa ikiwa utaendelea kuanisha elimu ya unajimu na dini yoyote ile. Nyota hizo zina athari kubwa katika maisha yako, hasa ukitenda kinyume na matakwa ya nyota hiyo. Mfano, ukifanya biashara ambayo sio ya nyota yako, biashara hiyo itaathirika. Au ukimchukua mpenzi ambaye sio wa nyota yako bila kujua, mtapendana lakini mwisho utakuwa mbaya. Au ukifanya mambo ambayo nyota yako haikubaliani nayo, mambo yako yatakuwa na au utajiona una mikosi.
Nimeandika maelezo haya ili uweze kuwasaidia kufahamu ndani kuhusu nyota yako, mambo yanayohusu nyota yako au nyota hiyo, ikiwemo siku yako ya bahati, rangi, namba ya bahati, nani wa kushirikiana naye kimapenzi, kikazi, kibiashara, jiwe gani uvae, manukato gani yanakufaa, mafusho ya nyota yako, mambo muhimu ya kufanya, kipaji chako, mambo ya kujiepusha nayo, chakula chako, magonjwa yako, mpaka nchi za kukaa kama una uwezo. Ukifuatilia vizuri na kwa umakini, utaweza kujiepusha na matatizo mengi sana ya kimaisha. Ndoa zitadumu, biashara zitashamiri na mikosi itakuondokea. Nyota zinatambulika kutokana na tarehe yako ya kuzaliwa, muda na saa, au kama haujui basi inafaa ndio bora zaidi kupigia hesabu jina lako la kuzaliwa pamoja na mama mzazi wa. Kwa nini tunatumia mama mzazi? Kwa sababu yeye ndio ana uhakika zaidi ya kwamba wewe ni mtoto wake. Tukianza na nyota ya kwanza. Leo tutazungumzia nyota ya punda na siku nyingine tutaendelea na nyota zingine. Nyota ya punda au Aries. Hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kati ya tarehe 21 Machi na Aprili na 20 Aprili, au wenye majina yaliyoanza na herufi A, M, Y au L au E. Namba yao ya bahati ni 1 na namba 9. Asili yao ni moto, nayo ni nyota dume. Dume ikiwa na maana ya chanya, sio jinsia za wenye nyota. Usawa wake ni imara, ni nyota ya utendaji yenye nguvu, inafaa na yenye msukumo wa nyota, nyota yenye matumaini iliyo wazi katika mabadiliko na hali mpya. Sayari yao ni Mars au Mariki. Mariki kwa historia za kale ni kuwa sayari ya kiumbe wa vita, vurugu, uovu na ubaya. Katika elimu ya nyota hii husimama kama sayari ya humu, ya hamu, shauku na upinzani, huleta hisia za ajali na humiliki moto na hatari. Siku nzuri katika wiki ni Jumanne. Malaika anayetawala nyota hii anaitwa Samael au Israel, ambaye ni malaika mtoa roho za watu. Jini wa nyota sayari hii anaitwa Bo Muhliz au Arhamar au Falej. Alama ya nyota hii ni punda, ambapo maana yake ni msisitizo, kingono na kupanda chati zaidi. Maarifa makuu kabisa ya punda ni ujasiri. Nyota inayoipa nguvu zaidi ni mizani. Punda ni nyota ya ubinafsi, yaani umimi kwanza. Ni nyota yenye uelekeo wa ubinafsi zaidi zaidi. Mizani ambayo ndiyo nyota yenye nguvu hasi huweka king'arishi kwa punda. Sababu yenyewe ni chanya, basi mizani huwa ni nyota pweke na yenye kuzoea upweke, hivyo ikiungana na punda basi huwa na nguvu maradufu, na hasa wakiungana kimapenzi basi hung'ara zaidi. Rangi yao ya bahati ni nyekundu, kwa maana huwakilisha moto ambao ni asili ya punda. Rangi zinazowafaa kwenye nyumba au vyumba vyao ni rangi nyekundu, scarlet. Rangi zinazowapa uwezo wa mapenzi, mahaba na furaha kujumuika na watu ni rangi za kijani na kijani kibichi. Rangi inayowapa uwezo wa kifedha ni rangi kijani. Manukato yao ni marashi ya asili, Haneseko. Mambo muhimu kuhusu hai nyota ya punda ni watu ambao kama ilivyokuwa ni nyota ya kwanza, basi wao huwa mstari wa mbele sana katika kufanikisha mambo kwa haraka, lakini pia ni watu ambao hawaoni shida kuanza moja kwa moja kwa jambo lolote lile. Wao huonekana kama watu wa maajabu sana katika maisha. Ubora unaohitajika kwa watu wa nyota hii Ili kuwasawazisha mambo yao ni kuwa waangalifu. Maadili yao ni utumiaji wa nguvu, ujasiri, uaminifu, kuwa huru na kujitegemea. Matakwa yao na vitendo. Tabia za kujiepusha nazo: kutakuwa na subra, kufanya mambo haraka haraka bila kufikiri, kutumia nguvu bila akili na kuharakisha mambo yao. Ushirikiane na nani kama wewe nyota yako ni ya punda? Nyota za watu ambao wanaelewana nao ni nyota ya simba na mshale. Nyota za watu ambao hawaelewani ni nyota za kaa, mizani na mbuzi. Nyota inayomsaidia kikazi ni nyota ya mbuzi. Nyota inayomsaidia kipesa ni nyota ya ng'ombe. Nyota inayomsaidia katika ubunifu ni nyota ya simba. Nyota bora kujifurahisha ni nyota ya simba. Nyota ambazo zinamsaidia katika mambo ya kidini na kiroho ni nyota za mshale na samaki. Siku yake nzuri katika wiki ni siku ya Jumanne. Wenye nyota hii wana kipaji cha hisia, ni rahisi kwao kutafsiri jambo lolote, wana uwezo kwa urahisi kutafsiri ndoto, vile vile wana kipaji cha kusikia sauti ndani ya kichwa, kuhisi jambo litakalotokea na ikawa kweli. Ikiwa watafanya taaluma meditation kwa dakika 20 wakati wa usiku au kitu cha kwanza wanapoamka asubuhi, akili na miili yao itatulia na watapata ufunuo wa mambo mengi sana. Tabia zao za kimaumbile na kimapenzi. Nyota ya punda. Nyota ya punda ni wakali, wachangamfu, wenye hisia na wanaoweza kujieleza wakiwa na hali ya kufanya chochote sasa hivi au baadaye. Hayo ndiyo mambo wanayotaka kusikia. Ni watu wasiokuwa na subra, kila kitu kinafanyika kwa msukumo na haraka haraka. Ni viongozi majasiri ambao hawaoni haraka kuchukua majukumu. Wakati wote wanajiona kwamba wanajua sana. Kimapenzi, punda ni watu wenye mapenzi motomoto. Tatizo lao kubwa, hawapendi kusikiliza ushauri wa kimapenzi na hawakubaliani na mambo nusunusu. Ni watu wenye kutegemea mazuri wakati wote na hawakubali kushindwa. Hupenda kukimbilia katika mapenzi bila kufikiri. Wanapohisi wamepata mpenzi wa kweli, ni wepesi kuvutwa katika mapenzi na wenye miamko ya ghafla au misukumo ya kiwazimu ambayo wakati mwingine inawafanya waonekane wapumbavu. Wote lakini nasema wote wake kwa waume waliozaliwa katika nyota hii wana kipaji cha asili cha uongozi na wasiwasi wa kushindwa katika utekelezaji. Kazi zinazowafaa ni jeshi, kazi za uokoaji, michezo, uuzaji, upasuaji, kufundisha yani ualimu, masuala ya fedha na biashara za kukubali fedha, biashara za kuuza vifaa vya michezo, biashara za vifaa vya shule au maduka ya madawa. Mavazi na mitindo yao. Mavazi yao yanatakiwa yawe ya mitindo mikali na tofauti, yenye kuchangamsha na kusisimua, ya rangi nyekundu. Vitambaa vyao viwe vya sufu, wool, fulana na vitambaa vilivyo na kishiwa kwa nyuzi za rangi ya chuma. Wasikose kuvaa kofia. Wanawake wanapendelea sana kuvaa na suruali. Nyota hii inatawala kichwa, ubongo, macho, mifupa na uso na fuvu la kichwa. Magonjwa yanayohusiana na nyota hii ni kuumwa kichwa, kuzimia, homa ya ubongo, maradhi, kupata ajali ndogo ndogo za uso na kichwa, maradhi ya chunusi na magonjwa ya mishipa ya kichwa. Lakini tukiangalia kwenye swala la vyakula, nchi na miji, punda vyakula vyao vikuu ambavyo vitawaletea bahati ni mananasi, viungo vya pilipili, vitunguu na nyama ya mbuzi. Nchi ambazo wanaweza kupata mafanikio ni England, Germany, Poland, Switzerland na miji yao ni Florence, Marseille, Verona, Liverpool na New Orleans.
Maua ya nyota hii ni geranium, honeysuckle na sweet pie, lakini madini yao ni chuma. Ukitazama vito vyao, mnyama wa nyota hii ni kondoo. Mtazamaji, na uhakika utakuwa umejifunza kitu. Basi kama umeelewa vizuri kuhusiana na nyota yako hii ya punda, utakuwa umejifunza na kuzingatia, na hii itakusaidia. Lakini pia nyota zilizobaki tutazielezea moja na baada ya nyingine, lakini leo tuishie hapa na nyota ya punda. Asante, unaweza ukatoa maoni yako kupitia hapa hapa. Ulikuwa na mimi Msadati. Bye bye.